Bado nilikuwa tu East nikitembea tu na gunia.
Okay.
Hata si mbali sana, ni Kahawa West huko.
Okay.
Mimi kuzunguka tu na hii gunia yangu, wacha nikwambie tu, hata sijui ama ni bahati ama ni nini.
Aha. Aha.
Nikaona gunia tu imewekwa kwa maji mahali kulikuwa na kadaraja.
Aha.
Saa mimi unajua nikipata gunia imefungwa lazima niichukue alafu nifungue. Mimi kwenda kufungua, mimi nilipata mtoto.
Eh, kweli. Mhm.
Katoto kadogo, eh.
Mtoto. Oh, mtoto mwenye oh, okay.
Eh, katoto kadogo.
Mtoto ametupwa.
Eh.
Aha.
Mimi nikachukua hako katoto na hata kwanza nilikuwa naogopa, nikashindwa huyu mtoto nitampeleka wapi.
Okay. Oh, aha.
Sasa nikajijaza tu, nikasema wacha huyu mtoto mimi nimpeleke OC, venye watasema kama mimi nitarudishiwa, nirudishiwe, mimi nitakufa na hiyo goli.
Aha. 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 Okay. Bado tuko tu hapa Githurai na nimefika hapa kwa Githurai roundabout. I hope mnaiona vizuri. Hapa ni hii side ya rounda, na nimepatana na jamaa fulani wawili hapa, na kuna mmoja amedecide tunaweza ongea na yeye. So nataka tu tumuintroduce kwenyu, atatuambia yeye ni nani, na kwa tu hapa na beshte yake mwingine hapa. Ndio nimewapata tu hapa nikikuja kuja, nimewaeleza ile maswali yenye tunaulizaga watu, na at the end of the day nataka bado niwakumbushe decision ya kusaidia huyu kijana inakuwaga ni kwa mikono yenyu. So nyinyi mkisikiza story yake muamue venye unaweza msaidia kwa njia yoyote ile. Nyinyi ndio mtadecide, hiyo si mambo yangu. Decision ni yako wewe mwenyewe mwenye utaona hii story. So tuko hapa na yeye, bado sijamuuliza jina, nataka atuambie jina yake ni nani. Brother, si tuambie jina yako ni nani?
Kwa majina naitwa Samuel Maina.
Oh, Samuel Maina. Unakaaga wapi Samuel Maina?
Mimi nalalanga tu huku nje, mimi ni hasara. Mimi sina hela, sina kwa kulala, nalalanga tu huku nje.
Oh, wewe unakuwaga tu ni mtu unakuwaga tu huku nje mtaani.
Eh.
Okay.
Mm.
So sasa hapa venye nimekupata ulikuwa unangojea kazi ama unafanyanga nini sasa venye nimekupata umerelax hapa?
Sasa hapa mtu anachukua gunia unaenda kuchambua mahali kwa mapipa zenye zimetupwa.
Ehe. Oh, okay. Oh, okay.
Sasa leo jua ni kama jua ilichomoka mapema.
Ehe.
Sasa unaona kwa hii jua huwezi chukua gunia uende ukapiga raudi.
Kweli ni kweli.
Sasa ni kwa sasa hapa tulikuwa tunapanga venye tunaweza yani pata kitu ama tupate venye yani tutaenda jua ikiishaisha.
Ehe.
Juu saa hii huwezi beba gunia na hii jacket na hii ni magunia.
Naelewa.
So nilikuwa nimengoja jua nione kama itaisha kidogo.
Ehe.
Sasa niende nikahasu.
Oh, gunia ni hii nimeona hapa, kuna gunia naona hapa. Sitakuuliza ni nini, lakini hiyo najua naelewa hii ni mambo ya kuhustle, lazima uhustle. So Mr. Maina, umeniambia ni Maina nani?
Samuel.
Samuel Maina. Okay, Samuel Maina, swali yetu ya kwanza nilikuwa nimekuelezea tu kidogo swali yenye tunaulizanga mtu. So unaweza kuuliza tu tena, nikuulize swali yetu ya kwanza yenye nimekuambia tunaulizaga mtu. Tunakuulizaga ni kitu gani mzuri sana ishawahi kufanyikia kwa maisha yako?
Kitu yenye ni mzuri mi isha happen nikaona ni mzuri na maisha yangu.
Mhm.
Ni dem.
Aha.
Dem tulikuwa tumekaa na yeye for 3 years.
Mhm. Mhm.
Huyo dem mi nikaenda nikasahau na yeye.
Aha.
Kukaa huyo dem alinitafuta miaka 5.
Mhm. Mhm.
Yaani akanitafuta miaka 5 na mimi hata sikuwa najua ama ananitafuta.
Mhm.
Sijui hata venye alitafuta namba ya wazazi wangu na, na alikuwa na mtoto mmoja.
Oh, okay. Oh, okay. Mtoto alikuwa ni mtoto wako?
Eh.
Ehe.
Sasa yani hiyo ndio mimi naonanga, hii sijaiona ni nyingine kama huyo dem juu huku nimeishi nimekaa, ai najaribu kurudisha memory nyuma, naona huyo dem yani hata saa hii isipokuwa tu alienda juu ya maneno ingine ndio ikafanya sasa mimi niwe nakaa tu huku.
Ehe. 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 Oh, sasa ni nini ilikufurahisha sana juu ya hiyo ya huyo demu? Ni upendo yenye alikuwa nayo ama ni nini?
Juu mimi niliona upendo, yani upendo wenye niliona alikuwa amenipenda nayo, mimi sijaiona yani kitu ingine naweza fananisha na huyo.
Mhm. Oh, okay. Na kwani sasa juu uliona amekupenda sana, mlikosana alafu wewe ukamwachilia tu hivyo, kwani kulienda aje? Unaweza tu tuelezea kama unaweza, kwani kulienda aje ndio aende tena na alikuwa anakutafuta?
Chenye ilifanya aende, nilikuwa hiyo wakati nilikuwa naishi Kiganjo juu Thika.
Mhm. Oh, aha.
Sasa tulikuwa tumekomboa nyumba, lakini maneno ilienda ikawa segemnege, maneno ikawa mbaya.
Mhm. Mhm. Ehe.
Mi siku moja akanipata na demu mwingine nimesimama na yeye mahali.
Oh, aha.
Sasa akasikia vibaya sana, Yeye alitoka tu bila kuniambia na akaenda.
Mhm.
Sasa kupiga simu yake tena, simu yake akazima.
Oh. Mhm. Mhm.
Sasa hata saa hii nikimpigia, hata saa hii nikampigia na hii simu yako, ananiambia tuliachana na bado yani ananiambia tuliachana, lakini anaweza rudi.
Mhm. Ehe.
Ni venye tu sina hela na sina keja, sina nini.
Oh. Mhm. Mhm.
Sasa hawezi rudi. Sasa nilikuwa najiuliza kama naweza ona mtu anaweza kusaidia, naweza ni kombolea hata kaka nyumba nijijenge tena niende juu.
Mhm. Mhm. Oh. Ni nashika. Ni mzuri kujua hivyo, lakini kama ni mtu anakupenda, I think ni mzuri ujue mlikosania wapi. Juu watu mfai tu kuachana tu na mtu hivi hivi. Huwezi jua labda huyo ndio Mungu amekupangia.
Ukweli.
Eh. Oh, asante sana Samuel. Sasa baada ya hiyo nadhani tunaweza kuuliza swali yetu ya pili. Na swali yetu ya pili ni venye nilikuuliza, ni kitu gani mbaya sana? Swali ya pili ni kitu gani mbaya sana ishawahi kufanyikia kwa maisha yako?
Haya, kitu ile ambayo ishanifanyikia kwa hii ulimwengu ni beste, tulikuwa na beste mwingine. Huyo kijana tulikuwa urafiki ile mbaya bovu, ile urafiki ya dhati hiyo.
Ehe. Ehe, ehe.
Sasa huyu kijana mimi sikuwa najua yeye alikuwa anafanya kazi ya kuiba.
Oh.
Sasa alikuwa anadanganya tu, sijui ako na pikipiki, ako na nini.
Oh.
Sasa huyu kijana kuna mahali tulienda na yeye, tulikuwa tunaenda tupange.
Mhm. Mhm. Okay.
Saa venye tulipanga hapo ni mahali tulikuwa tunapata pesa vizuri.
Mhm. Mhm.
Venye tulipanga, kijana akaenda akanirukisha hiyo deal, wakaenda wakacheza na mwingine na wakapata pesa mzuri, wakainuka.
Mhm. Ehe. Ehe. Oh.
Saa hii huyo kijana saa hii ako na gari sijui tatu, na hizo pengine ni mimi ningepata.
Mhm. We, eh.
Ako na gari tatu na namuonanga tu, na hata stori zangu atakangi, hata akikuja tu anipate mahali ananiacha tu hivyo.
Oh, eh. Ehe. Mhm. Mhm. Oh, na ni deal ilikuwa ni deal ya kufanya nini?
Deal ilikuwa kuna mahali tulikuwa tunaenda kupora chuma.
Oh, kupora chuma. Okay.
Hii kopa hii.
Oh, okay.
Saa alienda akatafuta mwingine na mimi nimchoresha hiyo deal.
Mhm. Oh.
Akanirukisha hiyo deal, wakacheza na mwingine, saa hii ni mabilionea.
Mhm. Oh. Oh, lakini unajua lakini niulize tu swali, unajua kila mtu anakuwa na msimamo yake. Juu sasa kama mimi najuaga kitu kama ni deal mbaya, baadaye inanga mwisho mzuri. Juu kitu yenye hujapata na njia ya haki, at the end of the day unajua unaweza kuta haina baraka. So ufai kufeel ati ni kama ulirushwa kitu yoyote. Unajua hujui kesho yako na wewe iko aje.
Kweli.
So hiyo sidhani sikujalisha sana, cause at the end of the day hiyo ilikuwa ni yao.
Okay.
So ni kulingana na wewe.
So sasa hiyo mimi niliumwa sana juu sikuwa nasema huyo best anaweza nifanyia hivyo.
Naelewa. Anaweza kurusha hivyo.
Sikuwa nadhania. Saa hiyo ikafanya nijue.
Ehe.
Sasa nikaanza kujiuliza maswali.
Ehe.
Kwani rafiki ni mgani kama huyo anaweza nifanyia hivi? Rafiki ni mgani?
Oh, na ni mtu mlikuwa mko urafiki kabisa.
Hata ningekuwa na nini ama nini, hakuna chenye yeye angekula yangu na yeye zake hakuna chenye singekula yake.
Ehe. Okay. Ehe.
Sasa mimi ni shida yangu kulienda aje hapo?
Nashika. Oh. Ah, nimeshika Mr. Maina. So nadhani tu bado mnatufuata hapo, tuko tu hapa na Maina. Na in case kama bado hujalike hii video venye inaendelea, tafadhali guza hiyo like, hiyo ndio inatumaga hii video inaenda kwa watu wengi. Na kama huja subscribe, please guza hiyo subscribe button, ndio at least tu mnipe yako ka booster, watu wengi wafikiwe na hii video, tuweze ku reach out kwa watu wengi, ndio mnaelewa ile mambo inaendelea huko mtaani. So swali yetu ya tatu kwako Samuel, ni kitu gani mzuri sana ushawahi fanyiwa na mtu? Hiyo ndio.
Kitu kizuri yenye mimi nishaifanyiwa na mtu na naambiaga Mungu asanti ni mamangu.
Mhm. Ehe, ehe. Oh, okay.
Mamangu aliniokoanga.
Mhm. Mhm.
Kuna wakati nilikuwa nafanya kazi ingine huko Meru.
Ehe, ehe.
Hii kwanza hata ilikuwa hii wakati ya corona.
Oh, okay.
Mi nikaenda nikashikiwa mahali, nilifungiwa huko Nanyuki huko.
Mhm. Oh, okay.
Sasa mimi nikatafuta, yani nikapigia sister yangu, brother zangu, marafiki na tulikuwa tumekosana na maadhi hiyo kwanza hiyo wakati.
Mhm. Mhm. Oh, okay.
Sasa mimi nikazunguka, nikateseka, nikateseka, nikateseka.
Mm.
Nikashindwa nitafanyaje.
Ehe.
Nikienda huku naambiwa hivi, nikienda huku naambiwa hivi.
Mhm.
So dakika ya mwisho ilibidi tu nipigie madhe hata kama nilikuwa nimemkosea.
Mhm. Mhm.
Sasa nikamwomba msamaha.
Okay.
Nikamwambia mi madhe, mimi shida yenye imenipata, mi naona tu kama nitaenda kukufa.
Mhm.
Nikamwambia sasa siku yangu ya kufa imefika.
Oh, okay. Mhm.
Sasa yenye ilinifurahishanga, madhe alisahau na yale yote nilikuwa nimemfanyia ama venye nilikuwa nafanya.
Mhm. Oh, okay.
Madhe akaniambia wewe kuja, kama ni pesa una ya kukuja, wewe nitakutumia fare.
Mhm. Mhm. Okay.
Na dakika ya mwisho alinitumia pesa na nikarudi ushago.
Mhm. Mhm.
Nikarudi ushago na tukakaa vizuri.
Mhm.
Sasa hiyo mimi ndio naona mimi sijaifanyiwa na mtu mwingine hivyo juu mimi nijaribu kuomba hata marafiki kitu ya yani wanisaidie, sikuona.
Mhm. Mhm.
Lakini mwenye tu nilijua hawezi kuacha ni mama yangu.
Mhm. Mama yako. Mzazi hakunaga upendo, kunaga upendo kwa hii dunia. In fact ukiwa na mzazi unafaa unashukuru Mungu. Juu tu ndiye anaweza kupatia ile upendo genuine, ile upendo ya kutoka kwa roho. Nimefurahia sana venye umetuambia hiyo swali yetu ya tatu. Haya, swali yetu ya nne, Mr. Samuel. Ni kitu gani mbaya sana ushawahi fanyiwa na mtu? Apart from yenye umetuambia kuna jamaa alikurusha, ni kitu gani mbaya sana ushawahi fanyiwa na mtu?
Ile kitu baya nishaifanyiwa na mtu, kuna wakati nilikuwa nimeajiriwa na kampuni fulani.
Mhm. Oh, okay.
Hiyo kampuni iko tu hapa Githurai, iko tu allowed.
Mhm. Oh, okay.
Nikafanya nayo miezi 7.
Oh, okay.
Haya, mwenye alikuwa ameniingisha huko, yani alikuwa rafiki yangu.
Mhm. Mhm.
Saa tena kwenda nikaajiriwa huko, nikakaa miezi 3 kama sijapata pesa.
Mhm. Oh.
Sasa nikaanza kujiuliza, kwani hata hii kazi nafanya sipati ya kukula, sipati nini, hii si kazi.
Mm. Mhm.
Haya, mimi nikaenda kwa ofisi.
Mhm.
Ikabidi saa niende huko.
Mm.
Nikaenda nikaripoti huko, nikamwambia saa mimi juu mlinifuta kazi nafaa niwe na tulikosana nao juu ya nywele. Juu nywele sikuwa nanyoa, juu hata sikuwa na pesa ya kunyoa.
Oh. Oh, kwani
Na hiyo wakati hata sikuwa nimejua jua huku, nilikuwa mgeni.
Oh, ulikuwa mgeni, okay. Mhm.
Saa kufanya hiyo kampuni nikaenda kwa huko ofisi kuitisha hiyo pesa yangu.
Mhm. Mhm.
Sasa kuna yule mkubwa wao alikuwa anaitwa Noah.
Ehe, ehe.
Huyo kuingia huko kwenda kuitisha pesa, saa mimi siko najua ama kuna wakubwa wengine huko.
Mhm. Oh.
Saa kwenda kuitisha pesa, acha nikuambie rafiki yangu.
Mm.
Mimi vita yenye nilipatana nayo, nilipatana na vita ingine kali.
We, eh.
Sasa ikabidi niende, nikaenda hadi kwa chief. Niona kama nitafikia hizo doo.
Mhm.
Acha nikwambie rafiki yangu, hizo doo hata hakuna chenye nilipata.
Mhm.
Na huyo mwanaume alinitandika ile yenyewe.
Mhm.
Nikaenda kwa askari nikawaambia, nikaambiwa ati hiyo inafaa iandikwe sijui na chief.
Mhm.
Nikaenda kwa chief, hiyo nini kesi bado hawataki.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa kutoka hiyo siku mimi yani sijaiona nini mbaya kama hiyo juu hata sikuwa na eni.
Mhm.
Nilitoka hapa hadi nini tao miguu.
We, na sasa anakuchapa na ground gani?
Nilikuwa najaribu tu kwenda nyumbani.
Anakuchapa juu ya nini?
Ati juu ya kukatalia huko, ati juu huko, ati nikiambiwa nitoke nafaa nitoke, ati juu tulikuwa askari sasa wa huko.
Oh.
Alishasa alikuwa ananiambia nitoke. Sasa mimi nilikuwa na shida, natoka niende wapi? Sasa mimi nikakwamilia huko, hata nipe hata kama ni 500 nione ya kushuka nyumbani.
Mhm. Kweli.
Hawa nao instead ya kunipea hizo 500 alianza kunitandika.
Mhm.
Na singewauliza juu hata ukimwangalia miaka yake na iheshimu.
Mhm. Oh, ni kama mzee wako. Mhm.
Hata singepigana.
Okay.
So mimi naona kama alichukua hiyo advantage ili pesa yangu ipotelee akanitandika.
Mm. Mhm.
Sasa huyo ndiye mimi sijai patana ni nyingine kaa hiyo. Jua hiyo nilipitia ni mzito sana.
Oh. Naelewa. Oh, pole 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 Samuel. Pole, hiyo ni mambo ya hii ulimwengu. Na ulimwengu inalipishiangwa hapa hapa. Sasa swali yetu ya tano. Swali yetu ya tano kwako Samuel. Ni yako personally. Tunakuuliza hivi, ni kitu gani mzuri sana kulingana na venye unajijua ushawahi fanyia mtu?
Aha. Ile kitu mzuri mimi najuanga yenyewe mimi nishafanya vizuri kabisa kabisa.
Uh-huh.
Mimi kuna mahali nilienda,
Mhm.
bado nilikuwa tu squad nikitembea tu na gunia.
Okay.
Hata si mbali sana, ni Kahawa West huko.
Okay.
Mimi kuzunguka tu na hii gunia yangu, wacha nikwambie tu, hata sijui ama ni bahati ama ni nini.
Uh-huh. Uh-huh.
Nikaona gunia tu imewekwa kwa maji mahali kulikuwa na kadaraja.
Uh-huh, uh-huh, uh-huh.
Saa mimi unajua nikipata gunia imefungwa lazima niichukue alafu nifungue. Mimi kwenda kufungua, mimi nilipata mtoto.
Kweli. Mhm.
Katoto kadogo.
Mtoto. Oh, mtoto mwenye oh, okay. Mtoto ametupwa.
Katoto kadogo.
Aha.
Mimi nikachukua hako katoto na Hata kwanza nilikuwa naogopa, nikashindwa huyu mtoto nitampeleka wapi?
Okay. Oh,
Sasa nikajijaza tu, nikasema wacha huyu mtoto mimi nimpeleke OC, venye watasema kama mimi nitarudishiwa, nirudishiwe mimi nitakufa na hiyo goli.
Okay. Oh, okay.
Sasa venye nilienda nikampeleka huko OC. Nikampeleka huko OC, nikamwambia mimi nimepata mtoto na huyu mtoto mimi hata simjui. Akachukuliwa na akawekwa vizuri.
Okay.
So saa hii mimi hiyo ndio mimi naona niliokoa sana juu mimi niliokoa moyo ya mtu yako katoto juu kalikuwa kama nini juu ya maji. Hata ni kama tu alikuwa amerushwa hiyo time tu.
Oh, wow.
Juu hata sikuwa nimekaa. Hata hakuwa amekufa, hakukufa. Huyo kijana saa hii mimi najua tu mahali yako. Najua ni mkubwa.
That is very good. Unaona Mungu alikutumia kama malaika.
Ukweli. Saa hiyo mimi ndio naonaga hiyo ndio nini yangu.
Ah, hiyo imenifurahisha. Hiyo imenifurahisha. That is very good. Hata mimi imenifurahisha mimi mwenyewe. So ilikuwa ni huku Nairobi ama ni wapi?
Huku tu Nairobi.
Oh, huku tu Nairobi.
Kahawa West.
Oh, ilikuwa Kahawa West. Wow, that is very good. Oh, sasa tumefurahi sana Samuel kwa hiyo kwa kutujibu hiyo maswali yetu yote. Mungu akubariki sana na ninajua kuna watu wamekusikiza na watu wamefurahishwa na story yako. So Samuel, saa hizi ile kitu tu nitakwambia uongee na hawa watu. Hawa watu wamekusikiza na wamesikia hiyo story yote yako. Sasa nataka uongee nao personally. Ujue uambie wewe ile kitu unaweza penda ama unaweza taka wakusaidie na njia gani, ama uambie ndoto yako inakuaga gani. So mambo ni yako, alafu kishamaliza ndio utawapatia namba yako, lakini ongea kwanza nao.
Sasa watu wangu, mimi chenye ningepata, chenye ningetaka, mimi sasa sina hata kakenja ya kulala. Sina mahali ya kulala, mimi nalalanga nje. Mimi tu ningependa tu sana sana wanisaidie nayo, nipate nyumba, alafu nijiwekee kazi. Hata si kazi kubwa.
Okay.
Nataka hii kazi ya kuuza, niende Gikomba, ninunue hata tu t-shirt kama ya ngiri 10, nikuja tu nianze na hii ya chini, tu t-shirt, nikuja tu niuzie hapa tu ama nitafute bei zingine. Juu hata nilikuwa juzi, mi naona vision yangu ni venye sometime naendanga, unapata hiyo pesa yenye unadhukuma unabeba huku kwa soko, sometime unachukua gunia, wewe saidika. Sasa mimi cha ningewaomba tafadhali, kama naweza kuwa na uwezo wanisaidie tu nifugue kazi, hata kama mimi sitaki kazi kubwa, kazi tu kidogo. Hiyo kazi kidogo mimi najua itanilisha, na pengine mke wangu atarudi, tuishi ile maisha tulikuwa tunakaa na yeye. Juu saa hii hata akajua mimi ni hustler huwa kunini, hawezi hata niongelesha.
Nashika.
So ningeomba tu anisaidie, nijiwekee kazi kidogo, hata kama ni ya thao 5 hivyo, yenye tu mtu atapata.
Nashika.
Nitajiwekea hiyo kazi ya kuuza tisho, nitakuwa tu nauzia hapa na Mungu atawabariki.
Very good, very good, very good. Mr. Samuel, unaelezea mambo na njia mzuri sana, unanifurahisha. Uko very articulate na ni vizuri. Lazima useme chenye iko kwa roho yako, na ni watu wanakusikiza na ni watu wako na upendo mingi sana. So mimi nitakwambia tu hivi, wapatie namba yako, namba yenye in case mtu akitaka kuongea na wewe. Unajua si lazima, usaidizi ni ya vitu mingi. Mi naambianga, nasemanga hivi, kuna mambo, kuna usaidizi mingi sana unaweza patia mtu kama huyu. Usaidizi ya kwanza ni venye umemsikiza. Venye umemsikiza kuna mambo ametoa kwa roho yake na amepona mahali. Usaidizi ya pili unaweza muombea. Unaweza mkumbuka tu kwa maombi yako na Mungu atamjalia na njia yenye anaweza mjalia nayo. Usaidizi ya tatu ni hiyo physically, unaweza mpatia ka kitu yenye iko kwa mfuko yako. Inaweza kuwa ni ka 50, mkikuwa watu watano umpatie ka 50, hiyo ni 250, inaweza mpatia mahali. Yaani ni kulingana na nyinyi. So Samuel, patia watu namba yako na in case of anything wataongea na wewe.
Haya.
Alafu tutarudi tutaiandika hapa kwa nini? Tutaiandika hapa kwa screen.
Ni shida. Haya, nambari ni 07 15 51 29 85. 07 15 51 29 85.
Five. Thank you very much, Mr. Samuel. So mumeshika hiyo story ya Samuel na I hope mtamconsider in any given way kulingana na venye mtataka, na tumefurahi sana venye mmeona hiyo video. In case kama huja hit hiyo like, tunaomba uweke hiyo like hapo, na kama huja subscribe kwa Utu Wema TV, tunakuomba usubscribe, na tutaonana in the next video. God bless you so much. Thank you.